Isikusumbue wakati mwingine kila kitu kinakaa kama kimekukataa. Afya imekukataa, nguo zimekukataa, majirani wamekukataa, ofisi yako imekukataa, biashara yako imekukataa. Kila kitu unachojitahidi kufanya kinaonekana kukataa. Usiogope, ili mradi Mungu hajakukataa.
Yes.
Isikusumbue.
Amen.
Isikusumbue.
Yes.
Nasema hivi, ili mradi Mungu hajakukataa, isikusumbue.
Yes. Amen.
Ni swala la wakati tu. Nasema ni swala la wakati tu.
Yes.
Na hekima ya Mungu hailingani na hekima ya wanadamu. Hekima ya wanadamu huwa ina kawaida ya kufika mwisho mahali fulani, lakini hekima ya Mungu, kwa kuwa Mungu ni wa milele, alijua kabla wewe hujajua. Alijua mambo yako hata kabla hujazaliwa.
Yes.
Anajua kesho kabla hujaamua unafanya nini. Anajua mwaka ujao kabla hujawaza utakachofanya mwaka ujao. Anajua miaka 10 kabla. Anajua watoto wako wewe ambaye hujaoa na hujaolewa na hujajua utaolewa na nani na hujajua utaoa nani. Mungu anajua watoto wako. Mungu alikuwa anakujua kabla babu yako hajazaliwa, babu mzaa babu mzaa babu mzaa babu. Sura yako, jina lako Mungu alilijua.
Yes.
Anajua idadi ya nywele zilizoko kwenye kichwa chako. Ndiyo maana anaitwa Mungu. Huyo si mwanadamu.
Yes.
Huyo si mwanadamu. Akiamua atakusaidia tu.
Yes.
Atakusaidia tu. Fanya jambo moja la maana, anguka miguuni pake ili akupe nguvu ya kusimama mbele ya maadui.
Amen.
Fanya jambo moja la maana, anguka kwenye miguu yake ili akupe nguvu ya kusimama mbele ya maadui zako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini la pili, fanya hivi, amini. Sema kama haijawezekana leo, itawezekana kesho. Nimeaibika leo, lakini kesho heshima itatengenezwa. Nimeaibika mwezi huu, lakini ujao utaniheshimisha. Alafu unafunga masikio, milango yote ya gari la maisha yako unafunga, madirisha yote ya gari la maisha yako unafunga, alafu unaweka mziki wa imani ya kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana, kwa Mungu yanawezekana, kwa Mungu yanawezekana, kwa Mungu yanawezekana, kwa Mungu yanawezekana.